Yes, kwa majina naitwa Mohamed Kisebengo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye chama cha mpira wa miguu mkoa wa Pwani COREFA, na siku ya leo niko hapa bwana kukutaarifu, lakini pia kukualika wewe mdau wa mpira, mpenzi wa mpira mkoa wa Pwani, lakini na Tanzania kwa ujumla bwana. Siku ya tarehe 26 mwezi wa pili kutakuwa kuna fainali ya kibabe sana kule Mafia bwana. Kwenye hii ni fainali ya Kipanga Cup inapigwa Taifa Jipya FC dhidi ya Bayern FC, na fainali hiyo itapigwa majira ya saa 9 alasiri kwenye viwanja vya Dawe Ndege. Bwana, viwanja vinaitwa Dawe Ndege huko mjini Mafia bwana, na hii inaenda kuthibitisha na inaenda kusimamia ile sera na kauli mbiu ya mwenyekiti wetu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Pwani ndugu Robert Munisi ambaye anasema Pwani mpira lazima uchezwe, na tunaona kila siku Pwani mashindano mbalimbali. Siku za hivi karibuni tulishuhudia fainali kule Kibaha ambayo iliandaliwa na mheshimiwa mbunge Koka, lakini pia tukaenda kule kwenye fainali ya mheshimiwa Jafo. Sasa hivi tunaenda kwenye fainali ya mheshimiwa Kipanga kule mjini Mafia. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo COREFA kwa pamoja tunaungana na wadau mbalimbali ambao wanasimamia kwa uangalifu, wanasimamia kwa makini kabisa sera mwenyekiti wetu Robert Munisi ambayo inasema Pwani mpira lazima uchezwe. Na ngoja nikugusie kidogo bwana kuhusu upande wa zawadi. Zawadi zitakazotoka ni nyingi na ni zawadi kubwa kabisa. Kuna keri bwana itatoka kwa mshindi wa kwanza. Hii keri kwa watu tunaifahamu kwa jina maarufu kama kirikuu, lakini pia kutakuwa kuna matoyo au buta zile zinatoka, lakini pia kutakuwa kuna pikipiki, bodaboda, jombo chepesi, vyovyote vile ambavyo wewe utakavyoamua kuviita, ndio washindi wa fainali hii wataenda kupokea. Kwa hiyo hii ni si fainali ya kukosa, ni tarehe 26 mwezi wa pili saa 9 alasiri kwenye viwanja vya Dawe Ndege kule mjini Mafia bwana. Kwa pamoja tunasema Pwani mpira lazima uchezwe. Endelea kuwa nasi, lakini pia usisahau kutufollow na kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Instagram tunapatikana kwa jina la Corefa_Pwani, lakini pia TikTok tunapatikana kwa jina la Corefa_Pwani. Na habari njema kabisa bwana, kwa upande wa wanawake pia nao wamefungua peji zao za mitandao ya kijamii rasmi, wanapatikana kwa jina la CWFA_Pwani. Hii ni kwa upande wa Instagram, lakini pia kwa upande wa TikTok wanapatikana kwa jina hilo hilo CWFA_Pwani. Kwa hiyo twende tukafollow tukalike, kwa sababu kuna update, habari na taarifa mbalimbali zitakuwa zinatokea kwa upande huo. Kwa pamoja tunasema Pwani mpira lazima uchezwe. Endelea kuwa nasi.